Saseni watu wangu, karibuni sana. Guys, kuna this video of Lucy Nyambura. Nimeiona na vyenye nimeiona that girl hayuko hali mzuri, ako Saudi Arabia na ako kwa deportation, na wasichana wanaomba tu wenye wako na yeye pale kwa deportation wanaomba tu apate usaidizi ndio aweze kurudi nyumbani. Sikizeni hii video guys. Huyu msichana ni wa kutoka Kiambu and guys, I have seen it's good to share hii video at least huyu msichana apate usaidizi. I hope mnaona hali yake, mnaona vyenye anakaa. Hayuko hali nzuri hata kidogo, so kindly share this video widely at least ndio tuone kama tutapata mtu mwenye anaweza kumsaidia na pia familia yake, cause tukipata familia it gonna be easy guys. Huyu msichana yana nimemuona tu nikafeel sad cause ukiona hali yenye ako nayo na watu wenye wako nayo, huyu ni mtu mwenye anafaa kuwa hosi tayari akitibiwa. Unaona venye amekonda, umeona mwili yake yote imeturn white white kabisa, that means hana damu hata kidogo, kukonda nayo guys, of late sijaona mtu mkonda hivi. So let's share this video widely na tuombe tu kama kuna mtu mwenye anaweza msaidia the embassy of Saudi Arabia, tafadhalini this time round msitufail. Juzi mumetufail, ule msichana amekufia pale airport, but for this tafadhalini, Kenyan embassy in Saudi Arabia tunawasihi come through for this girl, arudi tu nyumbani. Akishafika nyumbani hivi, familia, the family will take care of her. So sikizeni hapa the video.
Lucy Nyambura ako Saudi Arabia, Samasco deportation. Ako kwa hii hali venye mnaona, anahitaji msaada wenyu. Kwao ni Kiambu, Nairobi. Yeah, tunaomba embassy ingilie kati. Aki kindly, kama mtu unaweza msaidia ama upeleke hii video iende viral. Tunaomba serikali yetu ya Kenya ikiweza kuingilia kati, msichana aweze kusaidika, at least aende home apate matibabu, kwa sababu huku hawamshughulikii, hata hawezi kula, hakuna food anaweza kula, hakuna kitu inaweza pita kwa hiyo koo yake. Hii ndio hali yako, please tumsaidie aende home.
So guys, it's sad kuona huu msichana amefika mahali amefika. Unaona mahali yuko saa hizi. You know, she is in a very very bad state. But guys, tunajua kila kitu inawezekana na tunasemanga kugonjeka sana sio kukufa. Akitekiwa a good care atakuwa sawa and I don't know, hao watu wa deportation mbona waweke msichana kama ule pale kwa deportation ili hali wanajua huyu msichana anafaa kupata matibabu. Ndio nawaambianga hizi nchi za Waarabu, watu wangu, hawa Waarabu namba kubwa, sisemi wote but big number, hawa watu hawana huruma hata kidogo, hawananga huruma. Imagine msichana kama ule and the way she is beautiful. Huyu msichana kama ako kwa hiyo hali na bado anaonekana ni mrembo mm? Imagine huyu msichana kama ako sawa venye na ndio afike mahali kama hapa. Guys, acheni niwaambie, ukiona hao wasichana wanafanya kazi Gulf, respect them. Hao wasichana huwa they go through a lot. Ukiona mtu ameenda kule Uarabuni na amesukuma mpaka amerudi nyumbani, respect that person mm? Na si kusema huyu amegonjeka kule asirespectiwe. Ah, nakwambia people really go through a lot. Ni ile tu una kila siku unaji encourage unapata nguvu. And let me tell you guys, wale watu wenye wao comment vibaya like this video guys, nimeona mtu amecomment pale and I don't know, siku hizi watu hawana huruma. Yani watu wako tu kwa social media kuburu watu wengine, watu wako tu kwa social media, hata kama uko hali gani, lazima watu watakuongelelea vibaya. Guys, naona mtu mwingine pale anaongea anasema huu msichana kwani alienda kule kudinywa matako. For sure. What is that? Mm? Let's be kind. Guys, sijui wazazi wetu wenye walikuanga wanatufunza walienda wapi? Cause it's the high time hata sisi guys, kama uko pale, if you are good parent, tafadhali usikie mtoto akiongelesha mwingine vibaya, hata kama si wako.
Mwambie hivyo si vizuri. Mwache tu, mkae na yeye kabisa, umjulishe hivyo si vizuri. Our teachers, tafadhalini. Pia na nyinyi jaribingini tu mnaongelesha watoto. Sometimes I say even if kama ni walimu. Mnaongea na wazazi, hata heli wazazi walipe tu kitu kidogo, mnaita watu wenye watakuja kuinspire watoto wetu, watu wenye watakuja at least kuwaongelesha na kuwaonyesha madhara especially yenye iko kwa social media. Guys, acheni niwaambie, msichana kama huyu for sure, na ni msichana maybe hajafanya kitu, maybe ameenda kule juu ya stress za nyumbani, stress za kazi, stress za watu wenye anakaa nao, akajipata kwa ile hali. Alafu mtu anakuja na comment kama hizo. Sasa mtu kama huo si amemuua mahali alikuwa amebakisha. So let's acheni tu tukue positive tu kidogo. Kama wewe mwenyewe huwezi taka ukue kwa hiyo hali na mtu akuongelelee vibaya. Why talk bad? Sometimes instead mtu achukue ile video ashare, ako na time ya kucomment vibaya na kuongelesha msichana kama huyo vibaya. For sure guys. It's the high time tujifunze how to be kind. 'Cause sasa naona ni kujifunza tutajifunza. For sure, I know there is those people who are very kind like our wasichana. Mungu awabariki sana. To take that video na kuiweka kwa mtandao, it will really help Lucy. Itamsaidia sana na najua tu atapata watu wao. And guys, this video I will share it. Kama maybe unajua huyu msichana Lucy Nyambura, kindly reach out to me na mimi nitashare mahali nimeipata. Kama kuna any help inaweza patikana, kindly share out to me na mimi nitafikisha the report mahali na inatakikana. So kindly share this video, share kabisa widely mpaka tupate usaidizi. Huu msichana guys, acheni niwaambie, kutoa msichana kama ule pale not easy. Na ndio mnasikia nikisema embassy tafadhali iingililie katikati, it's not easy, but najua kuna watu like Mike Sonko, watu wenye wako na huruma, watu wenye wako na uwezo, especially uwezo wa kuongea na the embassy, uwezo hata wa kufika pale kufika pale Saudi Arabia. Kuna watu wenye wako na nguvu. Wanaweza fika, mtu anaweza toka hapa achukue flight aende mpaka pale na aende aongee na the Saudi government, at least huu msichana afike nyumbani. I have seen this with the government of Uganda. Kuna time niliona kulikuwa na shida pale na wakaenda moja kwa moja mpaka kwa deportation na walisaidia watu wengi sana wakarudi nyumbani. So kindly, if you are there, kama we ni politician, kama uko na uwezo especially wa kifedha, 'cause guys, acheni niwaambie, mahali tumefika saa hizi kitu yenye ni pesa. If you have money, anything is possible. Lakini Mungu mbele kwa kila kitu, Mungu mbele. So guys, let share this widely. Tuone, at least tuone kama tuta save this life. This girl is so beautiful. She's very very beautiful. Na kumuona akiwa kwa ile hali guys, it's so so heartbreaking. Mi nimefanya kazi kule Uarabuni, najua you can be in that state anytime because of stress za Waarabu, stress za nyumbani, stress za even za environment, changing new environment. Umetoka nyumbani umeenda kule, umepata watu wenye hata hawajui Kizungu, watu wenye mnaongea na wao na mkono na wanakuambia uharakishe kufanya kazi. Sometimes wanakutukana na kuambia hakuna watu wenye huo hutukanana kama Waarabu. Wale watu hata watoto wao wanawatukananga kama kitu ingine. Waarabu ni watu wenye wako na matusi sana. So kama umetoka Kenya na hujawahi tukanwa, ufike pale uone unaongeleshwa, alafu najua hawajuangi kuongea polepole. Wale ni watu wenye wanaongeanga na sauti ya juu sana. Wanaitana, mtu akikuita yani anakuita ni kama yani sijui, ni kama sijui ameona nini. So mtu anaweza pata depression pale na agojeke. Na unaona huyu msichana mahali amewekwa, instead wampeleke hosi, ako deportation. Guys, tafadhalini, huyu maybe ni mama wa mtu, huyu ni sister ya mtu. Huyu ni mtoto wa mtu.
Kindly guys, nawaomba let's share this video widely na tuone msichana asaidike. So guys, mi nitawaachia hapo. In case of anything, kindly reach out to me, na namba yangu iko pale juu, uende uichukue. Kindly unaweza ni text na we'll know the way forward. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Yeah, and kama maybe huta make about my number, unaweza ni check out, maybe unaweza nitumia message ama unaweza comment hapa below and tujue venye tuta connect. Unaweza nitafuta at TNC Kenya pia kwa TikTok uni SMS, na pia unaweza nitafuta at Lucy Daniel channel on Facebook. Ukinitext hapo nitaona message yako and we can try to help this girl mwenye ako Saudi Arabia. Ako kwa hali mbaya guys, yani sijui niseme nini but najua inawezekana. Let's share this widely. Thank you guys. Nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye.